Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, ama ba'd. Ndugu zangu, leo niko na Shekhe Maalim Shekhe Nuruddin almaarufu Dongo, kijana ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia karama. Nikisema karama na maana gani? Na maana kwamba kwanza alikuwa si Muislamu. Kijana huyu amekwenda akasilimu, baada ya kusilimu nyumbani akafukuzwa. Baada ya kufukuzwa, kijana akajikuta anaishi porini kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo aliyaona huko porini na alimkuta. Mimi nisingependa kueleza, mwenyewe yupo inshallah atueleze kidogo, lakini kubwa zaidi kijana huyu ana fimbo. Hii fimbo ina maajabu makubwa na mazito, ndio tutakwenda kuizungumzia kwa muda mrefu, fimbo hii ilikuwaje na nini. Lakini kabla ya hayo, kwanza tupate historia yake Sheikh Nuruddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba'd. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jina langu naitwa Nurdini Mabula Luhumbika maarufu Dongo. Wengi sana hupenda kuniita Kifimbo kutokana na tukio la fimbo. Alhamdulillah, mimi nimejaliwa kuwa katika ukoo mkubwa. Babangu yeye alibahatika kuoa wanawake watano na akapata watoto 47. Mimi ni wa 24 katika hao. Ni katika ukoo wa Kisukuma huko kwetu Mwanza ndiko nyumbani kwetu. Mimi niliingia katika Uislamu nikiwa na umri wa miaka 9. Baada ya njozi nyingi kunitokea, akitokeza shehe katika njozi ananisihi, ingia katika Uislamu, huende ikawa ni sababu ya ndugu zako kuiona nuru ya Uislamu, lakini pia ikapatikanika kheri ndani yake. Nikiwaeleza wazee asubuhi, wanasema kwamba hayo ni majini yanakuingia au ni majini mapepo yanakulaghai, kwa sababu wao hawakuwa wakifahamu dini. Na tangia hapo katika ukoo mzima hakukuwahi kuwa na Muislamu hata mmoja.
Ndio.
Masiku yameenda, baada ya kufikisha umri wa miaka 9, maana njozi nimedumu kwa miaka mingi tangu nikiwa mdogo zaidi hapo. Nikaamua kutoroka kutoka nyumbani nikaenda kusilimu msikitini. Ni parefu sana, nilitembea umbali mrefu, lakini walillahi alhamd, mimi nilifika msikitini na nikaweza kutamka shahada la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Sheikh akanisilimisha, lakini anastaajabu, umetoka wapi? Nitoka Mhandu. Mhandu he? Sasa wewe imekuwaje kule, mbona hakuna Waislamu? Nani kafika akakulingania? Imekuwa vipi mpaka umefika huku kusilimu? Umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja mwenyewe na nimetembea kwa mguu, na nikamweleza historia ilivyokuwa mpaka kufika kusilimu pale. Akanitamkisha shahada, kisha akasema basi mimi nitakupa jina ambalo itakuwa ni sababu ya kuipeleka nuru ya dini katika kijiji chenu, nitakuita Nuruddin. Ndipo hapo nikaitwa Nuruddin.
Kwa maana hiyo jina umelipata baada ya Sheikh kusilimisha na kusema kwa vile kijiji chenu hakina Muislamu, basi nitakuta Nuruddin ili ukapeleke nuru nani Nuruddin imani kwenu, si ndio?
Naam. Naam, ndo kwa tafsiri yake.
Labda ungetueleza kijiji gani ambacho ulitokea Sheikh?
Kijiji nilichotokea mimi kinaitwa Mhandu.
Mhando.
Kijiji kinaitwa Mhandu, huko ndiko nilikotokea.
Kwa mkoa gani?
Kiko mkoa, yani Mhandu ipo ndani ya kata ya Chela, ipo ndani ya kata ya Chela, ipo ndani ya wilaya ya Msalala kwa sasa, na ipo ndani ya mkoa huo wa Shinyanga.
Shinyanga, inshallah.
Naam.
Endelee.
Walillahi alhamdu, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kutamka shahada nikarejea nyumbani. Muda huo ilikuwa tayari sasa kiza kinaingia, naanza kurudi nyumbani mpaka nafika nyumbani usiku mkubwa sana. Ila hali wazazi wangu wametafuta sana, ndugu zangu wametafuta kwa muda mrefu bila kupata mafanikio yoyote. Ndipo hapo mimi naingia nyumbani usiku mkubwa, wananiuliza ulikuwa wapi? Naeleza mimi kwenda kusilimu. Nimesilimu, mimi jina langu naitwa Nurdini. Nikatoa kikaratasi ambacho mwalimu aliniandikia jina langu ili nisiweze kulisahau kutokana na rafudhi zetu Kisukuma. Maana mimi ungenikuta enzi zangu naongea kile Kisukuma chenyewe, ile kwamba mtu anazungumza, anambia bana, nimekwambia tangu muda umesimama hapo hapo, yani naongea kile Kiswahili, basi ingekuwa ni tabu hata kunielewa. Basi ile Nurdini sikuweza kuikalili kichwani, akaniandika katika karatasi, nikaenda na karatasi langu mpaka nyumbani, naonyesha mimi nimesilimu, naitwa Nurdini. Nurdini ndo jina? Nikamwambia ndo jina langu hilo, ndo la Kiislamu. Nikamwambia naam, niko Muislamu. Basi kutokana na ghadhabu za mzee, alikuwa na hasira muda huo, Akasema basi wewe ingia ndani, lala, pumzika, kesho nitazungumza na wewe. Nimelala, kumekucha asubuhi kwa ajili ya kujiandaa kwenda shule, nimeenda nimerudi, nikatoroka tena kwenda madrasa. Nimerudi kutoka madrasa, wakaniweka kikao, ambia bana, wewe kila siku unakwenda huko na utaendelea kwenda kwa sababu tayari akili yako isha focus kwenda katika masomo hayo ya Kiislamu. Sasa kuanzia usiku mkubwa muda huo saa 7 inaelekea saa 8 ndo kwa sababu msikitini parefu sana.
Ndio.
Niambia basi wewe usiendelee na hizi harakati, hatutaki kwenda huko, hatutaki kukuona unakuja na vitabu vyako hapa, kwa sababu muda huo nilipewa juzuu ili kusudi niwe na soma najisomea pale ninapofundishwa zile, maana naanzisha alifu mpaka uvuke kule ufike kwenye fatha mpaka kuendelea.
Ndio, ndio.
Basi akamwambia bana, wewe usifanye nini, usiendelee na hizo harakati zako za kuja na vitabu vyako vina majini hapa nyumbani vitatudhuru wengine. Yani walikuwa wakiamini kwamba ile Qur'an ilivyoandikwa wanaamini ni majini, yani kila herufi moja na kama vile jini mmoja.
Wajini.
Basi kufikia hali hiyo wakanizuia kwamba ni marufuku kwenda kusoma huko madrasa. Sikuweza kuvumilia, nilikuwa natoroka na kwenda madrasa. Ikafika hatua akawa wananifungia sasa kwamba hakuna kutoka, hakuna kwenda popote. Wakinizuia nisiende chuo, pakikucha asubuhi, kafa mbuzi, kafa ng'ombe. Nyumbani kwetu sisi ni wafugaji, kafa mbuzi, kafa ng'ombe au kondoo au chochote kitakacho, kama ni kuku.
Ndio, ndio.
Wakasema ha, majini yako yanaanza kuua mifugo yetu. Wakiniruhusu niende, basi mimi naenda vizuri na furahi na inapatikana salama nyumbani, hakuna mnyama anayekufa. Wakasema haya majini yako sasa shaleta balaa. Wakaenda kuangalia katika sehemu zao wanazoenda, kaambia huyu mtoto alikopo nyumbani mfuateni, ama mje mfuata, basi nyinyi mkubaliane na nini na hali itakayotokea. Ndio hapo sasa ikapatikana sababu ya mimi kufukuzwa nyumbani. Lakini kwa kila akifa ng'ombe, akifa mbuzi, akifa kuku, akifa kondoo, nalazimisha na mimi kula ile nyama, kwa sababu wao walikuwa wanakula tu kibudu, yani nyama ile kufa mwenyewe anakula. Kwa hiyo ile kulazimishwa kula, na umri wangu ni mdogo, miaka 9, manake mtu anaweza kukaba shingo tu hivi akakulisha ile nyama kwa makusudi. Kwa hiyo nilikuwa sina uwezo wa kupinga, nikakataa kabisa moja kwa moja. Nilikuwa nalishwa kwa nguvu, nikaona ile tabu imekithiri, ndipo hapo nikakimbia sasa, nikaenda kwa mwalimu, nikamwomba mwalimu nijihifadhi kwako, kwa sababu nyumbani yamefikia mambo katika hii hatua. Akasema kwa hatua hii itakuwa ni mtihani kwako, inabidi sasa upate kuhifadhika, lakini siwezi kukupokea, umri wako ni mdogo. Ndugu zako akikukuta kwangu watasema mimi nimekuiba, serikali itanilaumu mimi, wewe unasoma.
Kutorosha sasa.
Basi mimi nikaamua kurudi nyumbani. Wakati narudi sasa nyumbani nimekwisha kata tamaa, lakini nikawa nakumbuka maneno ya mwalimu mmoja katika masiku alikuwa anatuambia kwamba sisi tuishi katika ulimwengu kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Anatusomea sura al-Fatiha, aya ya pili katika sura al-Fatiha, Ummul Quran. Anasema baada billahi minash shaitani rajim, anasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim na kuendelea. Sasa hii alhamdulillahi rabbil alamin anasema kila sifa njema zinamstahiki na ni zake Mwenyezi Mungu, Mola mlezi, Mola mlezi wa viumbe vyote. Kwa maana anatuambia kwamba hata yatima ambaye hana baba hana mama, wewe ambaye unajiona uko peke yako ni mpweke, usiishi kwa kujiona kwamba hauna msaada katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu chako, na huyo ndiye mlezi, ndo Rabbul alamin. Lakini mzazi ana nafasi yake kwako kama mzazi, imekuwa sababu ya wewe kufikiliza hapa duniani ukaishi vizuri, kama alikulea alikuni, ana haki kwako na haki kwake, lakini mlezi mkuu ni Mwenyezi Mungu. Huyo ndo akustahikiwa katika kila kitu. Akazidi kusema Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kukusudiwa kuelezewa haja zake. Basi mambo yamekwenda vile, nikaa nakumbuka zile hali ambavyo walikuwa akitueleza, nikasema mimi sina budi niingie katika nini, katika msitu nikaishi, kwa sababu sitakuwa na namna nyingine tena itakayokuwa sababu ya kunifanya mimi nikastafidi nikaishi katika maisha ya kawaida.
Ndio.
Kwa mwalimu kashanikataa, lakini vile vile nyumbani siwezi tena kufanya nini, kurejea.
Kurejea.
Ndipo hapo nikaingia katika msitu, maeneo ya msitu ule unajulikana kama Liande ya Baloha. Nifika katika msitu ule, nimekaa katika mti ambao una pakacha mbili. Kuna mti ambao unakuta mti umeota, kisha kinaota kimti kingine katika mti huo, kisha kiki mti kilichoota juu kinajiviringisha mpaka ule mti uloota kabla utapotea kabisa. Kikwetu tunakwenda kuita mila huo mti. Nimekaa katika masiku, nimekaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, japo mambo mengi nimeona mle msituni. Moja katika hayo Siku niliyolala katika msitu, ile siku ya awali ya kwanza, nimekaa mti una pakacha mbili hivi, nimejipenyeza katika ile, nimekaa katikati ya pakacha, maanake nyuma yangu kuna tawi na mbele yangu kuna tawi, ili nikienda mbele nisianguke, nikirudi nyuma nisianguke, nikaa nimeshikilia tawi lile. Usiku umekwenda umekuwa mkubwa, basi nasikia vitu mbalimbali chini, chakachaka, wadudu wanapotembea wale wanyama na nini. Sasa mle kuna wanyama, mle kuna chui, mle kuna fisi na wanyama wengine. Basi kama kuja ka usingizi, ndio nakuja tena ile njozi. Anatokea tena yule shekhe anambia, huku kwenye msitu uliokuwepo ni mtihani, kuna wanyama humu wanaweza kukudhuru. Sasa mti unaoona mbele yako, chukua majani yake pikicha, huku ukisoma surati Ikhlas, kul huwallahu, huku ukizunguka pale, ukidondosha jani moja baada ya jingine. Na mimi sikuwa na khiana, nimeshtuka katika usingizi na uona mti kama nilivyoelekezwa. Nikashuka nikachuma majani yake, basi pale nikawa nadondosha, nikawa sasa nadondosha jani moja baada ya jingine. Nikarudi katika mti wangu kulala. Ala kuli hali, chakula changu kule ilikuwa ni taabani, ilikuwa ni matunda tu, matunda ya asili ndio ilikuwa ndio chakula changu kikuu. Siku ya tatu naamka asubuhi ndo nakuta kuna fimbo katika miguu yangu ipo imetulia. Mimi nikastaajabu, hichi kitu cheusi ni nini? Nikajua labda ni nyoka, maana kule kuna desturi moja tunaambiwa, mimi nimekuwa kiasili. Kwa hiyo tukitoka kwenda kuchunga ng'ombe, tunakwenda tunachunga, kwenda katika shughuli zingine mbalimbali kwenye mapori, tunaenda kutafuta majani kwa ajili ya kushona nyungo zile, tunakwenda kule. Kwa hiyo tunajua kwamba ikitokea, walikuwa wakitueleza wazee wetu kwamba ikitokea umekaa pahala kwenye mti, kwenye vichaka vichaka hivyo, akipita nyoka mweusi, basi tulia, usihangaike, kwa sababu utakapohangaika atakugonga. Huyu nyoka ana kaida akipita hata sehemu kikimgusa kitu anakigonga kile, kuhakikisha kuna usalama kwenye hiki kitu. Kwa hiyo ukitulia, usipepese hata jicho, alafu atapita shwa ataenda. Lakini ukitikisika kidogo anakugonga ili kujaribu kwanza.
Je, pako salama?
Sasa atakapogonga pale, akiona hapa hakuna usalama, ndipo hapo vita vinaanza. Lakini akigonga ndaa, alafu akaona hakuna kitu kinachoendelea, huyo ndio ana kazi zake. Sasa mimi ikabidi nitulie kwanza kutazama, lakini sikuona kitu chochote. Nikafanya kama natingisha miguu kidogo ili nione uelekeo wa hicho kitu cheusi, lakini kimenyooka kabisa, kimekauka. Maana ile nyoka akikaa, yani ikiwa angekuwa yeye ni nyoka baina ya paja na paja, lazima angetengeneza ule mwinuko kama tuta hivi, lakini kitu kimenyoka moja kwa moja. Nikatingisha miguu yangu, naona kitu kinatingizika kizima kizima, na nikajua kumbe huyu sio nyoka. Nikatazama juu, au labda kuna mtu kadondosha. Natazama ni fimbo, ndio nikaichukua fimbo katika miguu yangu nikashuka nayo chini. Ilikuwa inakaribia alfajiri, jogoo wanawika tena kule chini nasikia. Ndipo hapo nikasafisha pale chini, nikaswali rakaa zangu mbili kama ilivyokuwa desturi yangu. Panapambauka sasa, jua limeshachomoza la kwenda kuwa kubwa tena kidogo. Nasikia makelele chini sasa kutoka katika ule mlima, yanakuja makelele yo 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 yo. Kumbe zile kelele walikuwa ni wanafunzi walitumwa wakachanje kuni, wakasenye kuni kwa ajili ya maulid. Wakatoroka wakaacha kwenda kwenye ule msitu wa kawaida wa kuni, wakaja huku nilikokuwa, wakidai kwamba wanyama kule hawatatudhuru kwa sababu sisi tuko wengi. Kwa hiyo wamekuja huku lengo lao waje kuangalia wanyama, na wakiamini kwamba wanyama hawatawadhuru kwa sababu wapo wengi. Akili za kitoto tena. Wamekuja mpaka msituni ndio kunikuta mimi katika ule mti. Wakastaajabu kutazama chini, mbona hapa kama vile panasafishwa? Mimi niko juu ya mti muda huo. Wakatazama juu, wakaniona mimi nipo, wakakimbia. Hawajaniona vizuri, wakafahamu sura yangu. Wamekimbia. Kisha walipofika mbali kidogo wakawa wanachungulia, wakarudi taratibu taratibu, ndio kunikuta katika ule mti. Wakasema, bwana wewe si fulani Nurdin? Nikamwambia nao. Umefanya kitu gani huku? Nikawaeleza habari zilivyokuwa. Wakasema sasa bana wewe tuondoke mpaka kwa mwalimu, kwa sababu alikuwa ananipenda baadhi katika wao. Kila mmoja anasema lako utakuwa rafiki yangu, utakuwa ndugu yangu, nitaambia mama yangu, nitaambia baba yangu, tutaishi pamoja, twende bana. Mimi nikastaki. Lakini watumia nguvu nyingi kwa sababu wengi ni wengi. Walitumia nguvu nyingi tukaondoka. Fika mpaka kwa mwalimu, tumekaa siku ya kwanza, tumefika leo asubuhi. Mwalimu akasema sasa ulikuwa wapi? Nikamweleza ilivyokuwa. Akasema basi mimi nitaishi na wewe kama mtoto aliyeokotwa msituni kwa ushahidi wa hawa ndugu zako.
Ndio.
Hata gazeti la kwanza katika mara ya kwanza kabisa awali wanatoa habari zangu watu wa Imani katika gazeti lao la Imani na TV Imani na Radio Imani.
Waliandika kijana aishi msituni baada ya kusilimu, kama ulivyokusikia hizo habari.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Basi siku zimeenda, nimefika pale kwa mwalimu, ile niko na fimbo yangu, akaniuliza, nikamweleza. Akasema basi nitaishi naye kama mtoto ambaye kaokota msituni. Tumeendelea kukaa pale, kiza kimeingia, tumelala. Imefika alfajiri, tumeswali, weza kuswali fanya nyiradi, maana shekhe wetu alikuwa mtu wa tarika al-Qadiria. Baada ya kumaliza nyiradi zetu, tukakaa chini kunywa chai asubuhi, nadhani kwenye saa 3 tuna saa 2.
Mm.
Basi tumemaliza kunywa chai, tumekaa pale tunakunywa chai sasa, ubwabwa ambao tulibakisha usiku. Ile tumekaa pale kwa ajili ya kunywa chai, fimbo sasa ndipo hapo ilianza kazi yake. Fimbo ilinyanyuka ikawa inamzuia kila mmoja anayepeleka mkono kula pale, inarudisha mkono wake, ambayo ndo hii ambayo unaiona katika mikono yangu.
Ambao ndo hii hapa sasa. Eh.
Na hivi vyuma nitakuja kueleza baadaye vimefikaje fikaje.
Mm.
Basi baada ya hapo mwalimu akastaajabu, subhanallah, kitu gani Ibilisi?
Mm.
Akasoma Ayatul Kursi pale kuja kuzuia sasa fimbo isifanye kazi.
Mm.
Lakini kilichoendelea fimbo ilizidi na zidi na zaidi na zaidi. Akanyanyuka, akatwambia nyanyukeni tuizuie. Tukanyanyuka wanafunzi wote kuizuia fimbo, lakini hakuna aliyeweza kuzuia nguvu zake. Matokeo yake kile chakula tulikikanyaga kanyaga kikamwagika, ile chai haikujulikana tena chai, vile vikombe, makopo sio makopo, vikombe sio vikombe, ikawa mtihani. Ikatuvuta mpaka katika kizingiti cha mlango, alikuwa amekaa mke wake mwalimu pale. Ikaenda ikatusimamisha katika kichwa chake, ikakita namna hii, alafu akaanguka yule mwanamume akapiga makelele, akapoteza fahamu. Tunasema kwamba akazimia.
Mm.
Baada ya kupoteza fahamu, sasa tumbo halionekani kucheza wala kifua hakionekani kucheza, ikawa kama mtu alifikwa na umauti.
Mkewe mwalimu huyo.
Mke wake mwalimu sasa akasema, bana wewe, ikiwa mimi mke wangu amekufa, basi na wewe sasa hivi utaungana naye katika ulimwengu wa wafu.
Mm.
Na hofu natetemeka.
Mm.
Kisha fimbo ikachanguka, ikawa kama fimbo zingine sasa tu kwa kawaida, kuiachilia ikadondoka chini. Mwalimu akasema, fimbo wako na wewe chukua, nenda katupe nje.
Mm.
Na hofu hata kuishika tena kwa mara nyingine.
Ndio.
Lakini mwalimu kafikiria, kisha akamwambia basi chukua ipeleke ofisini.
Mm.
Akachukua fimbo nikaipeleka ofisini. Baada ya kuifikisha ofisini, akamwagiza mwanafunzi mmoja katika sisi aende akanunue vocha, akampa fedha, akaenda kununua vocha. Kipindi hicho watu watumia laini za Celtel, sio sasa hivi tunatumia Airtel Money kwa Celtel Zain, walikuwa wanatumia Air nini Celtel.
Mm. Ndio. Mm. Sentele.
Akaenda akanunua vocha, akakwangua, akaingiza, maana muda kukwangua vocha na kuingiza na kupiga tu bila kujiunga. Akafanya hivyo, akapiga simu kwa walimu wenzake. Ndipo hapo wakaja sasa walimu kesho yake kuja kujadili jambo hili.
Ndio.
Wanasema kuna tukio limetokea hapa, huyu mtoto hatujui ni Firauni, Masihi Dajjal, kitangulizi cha Masihi Dajjal au balaa gani linakuja. Wakasema sisi tutajua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mashekhe wa Tariqatul Qadiria, shekhe ni watu wakubwa sana.
Mm.
Ukimwona mtu yeyote anapuuza mashekhe hawa, muangalie mara mbili, mara tatu, mara tano, alafu umwangalie system yake alipokuwa, pengine hajakuwa kwa kukaa na mashekhe.
Mm. Sawa sawa.
Basi wakakaa pale kujadili, wakasoma sana, wakasoma sana dua pale, wamesoma sana Qur'an, wamesoma sana vitabu.
Mm.
Kisha baada hapo akasema sasa tumuite huyu kijana.
Mm.
Baada ya dua nyingi tulizoziomba, tumuite tumuulize. Ndio akaniita kunihoji kusilimu kwangu, wananiuliza mimi, wanamuuliza na mwalimu.
Mm.
Kumbe mwalimu kuna habari zingine ambazo alikuwa nazo mimi sizijui. Ndio maana nilikuwa nikifika chuoni pale ananiambia kabla sijaanza kukaa kwake, hata baada akija mtu kufanywa dua, anambia bana njoo tukufanye dua.
Mm. Mm.
Ananiita mimi, anambia bana mshike kichwa tufanye dua. Anambia mwalimu mimi sijui kufanya dua, anambia soma sura yote. Namshika pale nasoma Ikhlas. Ilikuwa ndo sura yangu kubwa.
Mm.
Basi baada ya kumuuliza mwalimu akawaeleza ilivyotokea na mimi nikaeleza historia yangu ya kusilimu. Akasema sasa hiyo fimbo hiyo tunaitaka. Mwalimu akaniagiza nikaenda kuchukua fimbo nikaja nayo mpaka kwa walimu. Kisha akasema sasa hiyo fimbo nataka tuisemeze maneno. Wakaisemeza, wewe fimbo bana, wewe jana umefanya mambo haya, leo fanya tuone ulifanya jana. Fimbo haitikisika, haifanye chochote.
Mm.
Semeza, semeza wapi? Ikafika hatua akawa anamlaumu sasa mwalimu, bana shekhe, wewe umetusumbua. Tumetoka huko tumepanda madaladala, daladala za yenyewe za baiskeli, ndio Shinyanga iko hivyo, kama kuko bado kuna hizo habari.
Mm.
Basi wanamlaumu bana, wewe umetusumbua, umetuleta, kumbe pale kwa mwalimu kulikuwa na mazonge mengine. Mbona bana, tunajua matatizo yako. Unapika chakula, unaacha chakula, kuna mka, kuna mchanga.
Mm.
Pengine mabalaa nyumbani kwako tu haya umekupelekea kufanya hivyo. Kumbe muda mwingine alikuwa wakipika chakula kibaki pale, Kiamka asubuhi kuna mchanga au kimeliwa au akila anapata matatizo mengine, matumbo yanauma, anaanza kuendesha kila wakati. Kama pengine matatizo nyumbani kwako bana, usingetusumbua. Kwa mara ya mwisho sasa, hebu tumwambie kijana mwenyewe aiamrishe fimbo yake. Ishikeni kama mlivyoshika jana. Tukashika kwa mshiko wa kuizuia vile kama tulivyoshika jana. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sema shekhe ananiambia niambie itusogeze katika miguu yao. Nikasema fimbo tusogeze katika miguu ya mashekhe. Tumekwenda kusimama katika miguu yao kabisa. Namuona mtu mmoja ananyuka katika wale mashekhe anakimbia. Mwanzo akamwambia shehe, unakimbia wapi huko unakimbia? Hakuna mlango, sasa unakimbia. Ndio tunakutegemea bwana. Ikabidi waanze kuuliza pale kuidadisi sasa. Bwana, tunataka tujue wewe umetoka wapi? Tumeshika hivi, inanyanyua mikono inaonyesha juu. Anasema umetoka katika paa la nyumba, niko hapa siku zote lala. Tunataka tujue umetoka wapi? Inatuonyesha juu. Basi tunataka tujue Mungu wako ni nani na nani. Inatuonyesha juu kama sisi tunapoomba dua na tukasema ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Mashekha akatafsiri akasema ile hatuna uhakika nalo, lakini tuwekee kwamba Mungu ni mmoja kama inavyoonyesha yenyewe. Wanauliza una Mungu wangapi? Inatuonyesha kule juu. Una Mungu zaidi ya mmoja? Hakuna. Mungu ni yupi? Nataka tujue wewe sasa unamwamini Mungu yupi? Ikatuvuta mpaka katika msahafu pale, ilifunua sura ya 3, ni aya siikumbuki, lakini katika sura ya 3. Kisha akasadikisha akasema kwamba maneno haya anasema hakika dini ya Mwenyezi Mungu ni
Inna dina inda Allahi al-Islam.
Islam. Wakasema sasa tuulize, mimi na maradhi.
Labda hapo mpenzi mtazamaji, kwamba anasema hii fimbo ilikuwa inauliza maswali kwamba wewe Mungu wako nani na nini, basi fimbo ikaenda kwenye msahafu, yani ikashikwa ikaenda mpaka kwenye msahafu, ikafunua msahafu na ikaonyesha ile aya katika sura ya 3 Sura ya Imran ya nambari 19, nasema inna dina inda Allahi al-Islam, kwa hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Fimbo ikaonyesha hivyo. Inshallah tuendelee.
Naam, basi baada ya kuonyesha hivyo sasa wakawa wanauliza maswali. Mimi bana na kwangu nataka nipajue ramani ya nyumbani kwangu iko vipi? Basi inatuinamisha chini fimbo, inachora ramani nyumbani kwake kama palivyo. Na ajabu zaidi kachora chumbani kwake mule, kachora kitanda, kisha pembeni kachora kitu cha mviringo mithili ya chungu. Chungu kile vile vya kutilia maji vile.
Nakijua.
Basi akasadikisha akasema, bana mimi kweli napenda sana kunywa maji. Kwa hiyo nikilala usiku huwa napenda kunywa maji pia. Nikiamka nikishusha miguu, sitaki kumsumbua mke wangu anifuatie maji. Nashusha miguu tu chini ya kitanda, nashota maji na kunywa mwenyewe. Hivyo ndivyo ilivyo. Hii fimbo ama imesema mambo ya kweli na ishara zake ni za wazi kuwa ni kweli. Lakini mimi na maumivu, naumwa katika mwili wangu na maradhi. Fimbo sasa mimi nionyeshe na nini? Fimbo ikawa inamgusa sehemu moja baada ya nyingine, hapa namgusa hapa.
Yani fimbo ndio ikawa search ile maradhi.
Ayua, inamsachi, tumeshika inatupeleka, inagusa hapa, inagusa sehemu moja baada ya nyingine. Kisha baada hapo akasadikisha akasema haya maneno ni ya kweli. Hizi ishara zinazoonyeshwa ni za kweli, na huko ndiko nakuumwa siku zote, na naamini kwamba haya waliozungumza ni ya kweli. Ila sasa baada ya hapo akasema hebu tujadili huyu sasa ni nini na haya mambo ni yapi? Ndio kuanza kujadili sasa. Wanajadili mambo, wanasema bana, ukimwangalia Nabii Adam alayhi wasallam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila aliyekuja alikuwa na fimbo katika mikono yake. Kisha baada ya hapo sasa